Kenyatta to call off the curfew in the country, saying it is claiming lives of innocent Kenyans. This was a day after a 22-year-old man was alleged to have been killed in Kwale when he was found in a drinking spree during curfew time, although police have dismissed the claim and blamed his death on a stampede. Speaking to the media in Diani tourist town, they said the number of people allegedly killed by police is more than that of coronavirus.
Polisi, sheria lazima ifuatwe. Ukiwa katika time zile za curfew, ukimpata mtu amepitisha masaa yale, achukuliwe na kupelekwa police station bila kupigwa. Na kitendo kama hichi ni kitendo ambacho kina incite wananchi. Kwa hivyo tunaomba haki ipatikane, na yule polisi ambayo amehusika katika swala hii tunaomba IPOA waweze kuchukua hatua ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria na kuhakikisha kwamba vitendo kama hivi havitokei tena.
Na curfew tumeikubali kama wananchi wa Kenya, na si nchi ya Kenya peke yake yenye curfew. Curfew iko katika nchi nyingi ulimwenguni ili kuweza kupunguza maambukizi ya virusi vya corona. Na tukiangalia nchi zingine hakuna mauaji yanayosababishwa na polisi, ila mauaji yanasababishwa na ule virusi vya corona. Lakini hapa Kenya imekuwa ni tofauti. Ile curfew imewekwa imekuwa ni kama saa kibali cha polisi kupiga na kuua, ambapo ni kinyume na sheria.
Mimi nataka kuambia president hii mambo ya curfew atoe, kwa sababu polisi wengi inaonekana ndio waizi. Badala ya corona, corona haiwezi kutuua. Inaonekana corona haiui. Polisi ndio corona ambayo inaua wananchi. Sasa mimi ile naomba hii curfew itolewe.
Okay, let's now take a short break here on News Desk, but stay with us. We're back with more after the break.